Kwanza mara nyingi tunavyoitana hapa, mnajua kabisa mimi kawaida yangu ya kudai kodi lazima niwaite wote kwa pamoja. Sina kawaida eti ya kumfuata mmoja mmoja kumwomba kodi. Sina hiyo. Sina kabisa. Rema, kwa nini kwenye kikao unakuja umevaa dela?
Kumekucha. Hivi wewe baba, nikuulize swali. Kukulipa kodi na kuvaa dela kuna kuhusu nini? Mimi kwenye nyumba yako sinataka kulipa kodi tu, kuvaa mimi kuna kuhusu nini?
Sawa.
Endesha kikao.
Sawa. Esther, umekuwa Harmonize kuvaa hiyo kofia?
Kawaida.
Na. She. Ah, vipi na hilo kanzu?
Niko mbali, imetoka Dubai mzee wangu.
Baba mwenye nyumba, unatupotezea muda.
Sawa.
Sema kichotuitia, tuna kazi za kufanya.
Sawa.
Kwenye point.
Na she, leo kuna msikiti kule Oman umeniita.
Wewe naye mnyamaza, wanatuambia kichotuitia.
Sawa.
Sheshe.
Sasa
sema bwana.
Sijawaita katika masuala ya kodi wala sijawaita katika jambo lolote lile. Isipokuwa yule mpangaji wa chumba cha tatu kutoka mwanzo hapa ameibiwa kuku wake.
Kumekucha tena.
Kuku tena?
Kwa kikao hichi kuku. Yaani sasa tumekaa hapa kwa ajili ya kuku mmoja. Huyo kuku shilingi ngapi mpaka kwa tukesha kikao?
hapa Tukalisha kisa kuku. Mimi unavyoona naweza nikaiba kuku mimi, naweza nikaiba kuku hivi nilivyo.
Ndio mshangae.
Alafu mzee, sasa huyo aliibiwa yuko wapi? Mbona tupo hapa sisi ndo wadai haya, mdai yuko wapi? Mwenye madai yake yuko wapi?
Yule bwana amepata safari. Ameniambia anaenda kwao Sumbawanga kusalimia wazazi.
Kuna shida gani mtu akisalimia wazazi wake? Hali ya kwa kawamisi, nini shida?
Yani nikiangalia baba mwenye nyumba, sisi ambao tumesoma kidogo, yani kule Iraki unakuwa ni dhambi kubwa kuiba kitu cha mtu, unaiba kuku.
Hebu achana na wewe, mwendea kichotuleta hapa. Wewe kama Kwanza baba mwenye nyumba nimekumbuka.
Anapiga bwana, anapiga bwana. Ndiyo bwana, umefika salama. Hilo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, umefika salama kwa sababu kuna mlima hapo unaitwa Kitonga. Huo mlima una acrobatic flavor hapo.
Mwenye nyumba kata simu. Mashetani amepanda.
Ngoja nakupigia, ngoja nakupigia.
Tukushike sikio.
Mbona usimuelewi?
Vipi?
Shetani kapanda.
Anakuwa kama anaenda kwa lugha wakati mswali suna.
Inaniuma sana. Yaani mtu umeibiwa kuku unaenda Sumbawanga, ungeibiwa ng'ombe.
Sasa nauli yangu ina kuhusu nani? Kwani kana nauli?
Unaendaje Sumbawanga bila kikao? Tuishi bado majirani zangu Sumbawanga. Unaondoka kimya kimya.
Awe kwenda kwa mtu.
Sawa. Yaani ukiangalia katika misingi ya Kiislamu na dini haitakiwi. Unaibaje kuku? Baba mwenye nyumba, unaionaje hii hali? Yaani kimsingi sijapendezewa nayo, yaani kakukwenyea, yani kakukwenyea
Wewe mbona unaumia wewe?
Jamani. Baba. Mnashughulikia swala la wewe kukuibia kuku hapo Sumbawanga eh? Aha. Kwa hiyo aliyoiba unamgeuza kuwa shoga. Basi chawa. Chawa. Chawa mgeuze.
Baba ushoga kufuata sinda.
Wewe wa shehe.
Baba mwenye nyumba umekosa kukana familia yako bwana, kuna kuku kaibiwa.
Baba, kazi unayo. Kazi unayo. Wewe.
Baba mwenye nyumba muulize vizuri, mbona analia?
Umeisha.
Ya hivi tu analia.
Wewe story take watu wana kujielewa. Nimemstiri.
Wewe umemstiri
Kuku watu namstiri vipi?
Umemstirije wewe?
Sekunde chache tu, wewe sekunde chache tunakuwa unakuwa shoga.
Nani sasa?
Tena unakuwa shoga wa Kiislamu.
Sasa mwenyekiti, nani baba mwenye nyumba sawa?
Wewe unakuwa shoga.
Mimi juzi nimetoka na mchele wangu. Nisikilizeni sasa.
Tumsikilize.
Sio tumsikilize. Kwa nini wa watu?
Huyo hajaiba, tumsikilize.
Sasa tumsikize kati sisi tunakuwa
Haya, tumsikilize. Haya, ongea.
Na sasa hivi utatembea kama
Basi sema.
Sawa. Juzi mimi baba mwenye nyumba nimetoka na mchele wangu kule Vikunai. Sawa. Mungu Baba, nasema ukweli leo. Sasa nimerudi ule mchele kwa bahati mbaya nimejikwaa, kuna mmoja kadeki hajasafisha sabuni nikateleza mimi. Piga mweleka. Ule mchele ukamwagika pale piu, kaelekea mlangoni kwangu.
Wewe mbona
Sawa. Sasa nimelala hivi, nafikiria mchele upika na mboga gani mimi?
Wewe muongo.
Watu zingua.
Mimi nipo pale kitandani nimekaa nikasema, ya Rabbi, Mwenyezi Mungu, Umeumba mbingu na ardhi. Tazama mja wako anavyoteseka.
Ka.
Nina mchele tu mimi, nitakula nini?
Jamani.
Nitakula na nini mchele? Nikashangaa kuna kitu kikafuata ule mstari wa mchele moja kwa moja, nikasema hii ni neema ya Mungu. Kuku mwenyewe maskini ya Mungu hakuona mnofu.
Ah.
Ah.
Hakuwa na mnapokaje?
Amekula.
Sasa hiyo.
Sasa sikia, sikia.
Sio kukamata, tulia
Baba mwenye nyumba.
Si hakuwa na mnofu.
Tulia.
Si hakuwa na mnofu.
Sasa masala mtu anaishi Sumbawanga.
Subiri kwanza.
Wewe jiandae kwa shoga.
Sawa, sawa.
Wewe jiandae kwa shoga.
Baba mwenye nyumba, ongea na mwizi aloibiwa kuku, mwizi wa kuku
Wewe mpaka shehe unaiba rafiki yangu.
Sawa, sawa.
kampata.
Sasa baba, kwa sura yako ilivyokuwa
Kazi unayo.
Shoga hilo.
mbaya namna hiyo babangu, unaenda kuwa shoga?
Alafu mimi sijawahi baba nyumba, sijawahi.
Baba mwenye nyumba, usalama wa nyumba zetu.
Shoga hilo.
Kaiba kuku ashindi kuiba ndani mwetu.
Sasa nitakuwa kipindi na wakati nitakuwa tayari nimeshaharibikiwa.
Uhamishe.
Sitakuwa shamba nimeshaharibikiwa mimi.
Uhamishe.
Alafu
Sitaki.
Wewe.
isitoshe, unajua huyu kuku wa pili anapotea hapo.
Kiala kwanza nimekumbuka.
Sawa. Unakumbuka eh?
Una nini?
Na mimi nimekumbuka.
Oya wewe, wewe ukiwa shoga mimi wa kwanza nitakuwa mimi.
Huyu ana makosa ko. Usafi tumuhimize.
Unajua?
Kaka mwangalie.
Wizi aibebe.
Ukiwa shoga wa kwanza nitakuwa mimi, wa kwanza nitakuwa mimi.
Ukianika nguo kwa za mabwana zetu anabeba, sio anapeleka wapi?
Haya, sasa nasema hivi, ninafunga kikao ya kwamba huyu bwana kutokana na SMS hapa iliyoingia, kesho tu anaenda kuandamana na kina Amadi kule juu.
Ni mwizi. Shoga. Ndio.